Hujambo na karibu mtazamaji, ikiwa leo ni Februari 9 kwa mwaka 2025. Kama ilivyoada, Kanisa Katoliki huwakumbuka watakatifu, na siku ya leo kanisa linamheshimu na kumkumbuka Mtakatifu Apolina, bikira na mfiadini. Nyakati za Kaisari Filipo, Wakristo waliteswa na kufukuzwa vibaya katika Alexandria, yani Misri. Kwa sasa wengi wao walikimbia kwa hofu na kuuawa, lakini Apolina hakukimbia, akitamani kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Mtakatifu Dionisi alikuwa askofu wa Alexandria, alisema kwamba wapagani walimkamata Apolonia wakamfunga, lakini Apolonia kwa ujasiri aliungama kwa uhodari imani yake. Alivumilia kwa saburi mateso yote wapagani waliomfanyia. Waliang'oa meno yake, wakalivunja taya lake, kisha walimpeleka karibu na tanuru ya moto, moto mkali, wakamtishia kumchoma angali mzima. Lakini hata hivyo hakukana imani yake. Apolina alisimama kitambo akiwaza rohoni mwake. Hatimaye kwa maombezi ya Roho Mtakatifu alijitupa mwenyewe ndani ya moto. Wapagani wale walipata aibu kubwa kwa kushindwa na huyu mwanamke hodari. Wakristo husali kwa maombezi ya Mtakatifu Apolina katika maumivu ya meno, kwa sababu Apolina aling'olewa meno yake kwa ajili ya imani yake kwa Kristo. Tafakari. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiishi kukubaliwa atapokewa taji ya uzima Bwana alipoa. Tafakari. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliwaahidia wampendao. Yakobo 1 mstari wa 12. Watakatifu wengine wa siku ni pamoja na Mtakatifu Apolonia, Mtakatifu Alto, watakatifu Primus, Donatus wafiadini wa Misri, watakatifu Emilianusi, Lasusi, Didimusi, Peamusi, Amoniusi na Prima wafiadini wa Tunisia. Mtakatifu Apolonia, utuombee.